Jina langu ni Estera Sengiyumva. Nimefurahi sana kupewa fursa hii ya kutembelea mji wa Mwanza ili niweze kujifunza kuhusu ziara hizi. Nimeona vitu vingi, nimeona majengo mengi tofauti yanaweza kunifundisha na mimi nikirudi nyumbani naweza kuwahamasisha wenzangu ili na wao wakipata fursa kama hizi, na sisi tunapaki kule kwetu, na sisi tunaweza kufanya kama hivi mlivyofanya na kwenda, tunaweza kuja huku kwenu mkatupa wanyama ambao tunaweza kuwapeleka kule nchini mwetu ili na wengine waje kuangalia kama utalii kama sisi tulivyokuja huku. Nimefurahi sana na jinsi mlivyotupokea na jinsi mlivyoendelea kutusimulia, kutuelezea jinsi wanyama hawa wanavyoishi hapa. Minyama, kuna wanyama ambao kule Burundi hawapo, sijawahi kuwaona, japokuwa sijatembelea mahali pote ili nione wanyama ambao wako kule. Na sijui meli ziko kule, lakini hii niliyoiona hapa mara ya kwanza, ile kubwa kule kwetu haipo. Na nawaomba nyinyi ambao mna uwezo huo, ili na sisi vijana muweze kutufunza na sisi tujue jinsi ya kutengeneza hizo vyombo. Asanteni.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi Dr. Tutindaga George, anasimamia hifadhi ya kisiwa cha Saanane. Leo hii tumepokea ugeni wa ziara ya Mheshimiwa Balozi kutoka Burundi, Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Burundi, ambako sisi kama hifadhi pamoja na mkoa wa Mwanza kwa ujumla tumepokea kwa furaha kubwa sana ziara hii, na kupitia ziara hii tumejifunza mengi, lakini Mheshimiwa Balozi pia ametupa hamasa kubwa ya namna gani tunaenda kuhakikisha tunaenda kuongeza tija na kuongeza jitihada katika kuhakikisha tunahamasisha utalii na kutangaza hususani katika nchi jirani ambazo zinapakana na nchi yetu, hususani mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Sisi tunatoa ahadi kwa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Burundi kuwa yale yote ambayo ameshauri tunaenda kuwafanyia kazi kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kutengeneza content muhimu ya kivutio hiki cha hifadhi ya kisiwa cha Saanane, lakini na vingine ndani ya mkoa wa Mwanza, kuhakikisha kwamba content hii inapelekwa ubalozi wa Tanzania nchini Burundi na kutoa fursa ya kutangaza vivutio vilivyoko ndani ya mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake. Lakini pia kupitia kundi hili muhimu ambalo Mheshimiwa Balozi ameandamana nalo, tunaenda kuhakikisha kwamba tunapata content nyingine muhimu. Tunatumia fursa hii kupata content ambayo tumeshauriwa iwe kwa lugha ya Kifaransa lakini pia na Kirundi, ambako vijana hawa wataenda sasa kuhamasisha kundi kubwa la Warundi kuhakikisha kwamba wanatembelea nchini kwetu, lakini hususan ndani ya jiji la Mwanza na katika kisiwa cha Saanane.